Haleluya! Ni Mungu wa kuogofya, ni Mungu mtenda maajabu, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye mamlaka yote, ni Mungu akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Anastahili kuhofiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Lakini Biblia inatufunza kwamba kuwa na hofu ili tuweze kumwabudu Mungu vema. Bwana Yesu asifiwe. Inatufundisha kuwa na hofu ili tuweze kufanyaje? Kumwabudu Mungu vema. Wafilipi 2:12. Neno la Mungu linasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Unaanza kujiuliza moyoni mwako kwamba hivi niko sahihi kweli? Unajua Mungu ananiona, niko sahihi kweli? Ninaenda vizuri na Bwana, ninaenda vizuri katika uweza wa Mungu, ninaenda vizuri katika mkono wa Bwana, au Bwana ameniacha? Maana hata Musa alimwambia Mungu, Bwana usituache, Bwana usituache tena, usipoondoka pamoja na sisi, sisi hatutaondoka hapa Misri. Tunakuhitaji wewe ili tuweze kwenda pamoja na wewe. Haleluya! Lazima twende naye, na tukiona Bwana tumeenda naye, kama akisimama Bwana na sisi tunasimama pahali pale. Maana wana wa Israeli walifanya hivyo, ile nguzo ya moto nyakati za usiku pamoja na wingu nyakati za mchana liliposimama mahali, ndipo mahali ambapo wana wa Israeli nao walisimama, kwa sababu huwezi kwenda ukaliacha wingu. Utimizeni wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka.